Habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika somo langu hili. Leo nataka niwape kisa kidogo tu cha mwanamume mmoja ambaye hawezi kukaa na mwanamke katika ndoa yake. Huyo kaka aliniambia, kila mwanamke ninayemuoa anataka kutenganisha na familia yangu. Mimi ni kijana wa miaka 27, nimeoa. Hii ni ndoa ya 4 sasa. Kila mwanamke ninayeoa anashindwa kuishi na ndugu zangu, hasa mama yangu. Mwanamke wa kwanza nilizaa naye watoto wawili, aliondoka na watoto, na mpaka sasa hivi hatuna mawasiliano naye na wala sijui yupo wapi na watoto. Wa pili tulikaa naye mwaka mmoja na aliondoka na mimba, ila mwisho alikuja kuitoa hiyo mimba na kwenda kuolewa na mwanamume mwingine. Mwanamke wa tatu, yeye hatukufunga ndoa, tuliishi naye tu kwa miaka 2 tukapata mtoto, lakini alikuja kuondoka. Sasa hivi nina mwanamke mwingine, tumeoana mwaka jana mwishoni. Nina mtoto naye mmoja ambaye tulipata kabla ya ndoa. Kabla ya kumuoa mke wangu alikuwa anafanya kazi mkoani, lakini akatafuta uhamisho akaja tunaishi naye. Sasa hivi ni mwezi wa pili. Shida iliyopo kwangu, anakuwa tangu mke wangu kuja kuishi na mimi, basi imekuwa shida. Anataka naye kuondoka, na kikubwa zaidi anasema kuwa mama yangu anamnyanyasa. Mimi siishi na mama yangu, ila mama yangu mara nyingi anakuja. Ni kweli wanawake wangu wote wanalalamika mama yangu, lakini siamini kuwa tatizo ni mama. Kama tatizo ni mama, basi nahisi shemeji yangu naye angelalamika. Nyumbani kwetu tupo watatu. Tumelelewa katika upendo. Nina dada yangu mkubwa ambaye kaolewa, tunaishi naye. Huyo shemeji yangu ana pesa, hivyo ana nyumba kubwa tu. Katika nyumba hiyo kuna viwanja viwili. Mwanzo walikuwa na nyumba ndogo, wakaja kujenga hiyo kubwa. Ndio wakatupatia sisi nyumba ndogo tuishi. Tunatumia geti moja, lakini ni nyumba inajitegemea. Tunaishi nayo vizuri, kwani hata chakula tunakula pamoja. Mimi na shemeji yangu tuko vizuri sana. Dada yangu ndiyo kila kitu kwetu. Nina mdogo wangu mwingine wa kiume, yeye anaishi nyumbani na wazazi. Hajaoa bado, ila ana miaka 32. Wote tunafanya kazi na tumeamua kuishi pamoja, hivyo kama familia. Shida ni wanawake ninaowaoa. Kila mwanamke ninayemuoa anataka kunitenganisha na familia yangu. Wanataka nihame hapo kwa shemeji nikajenge. Ninafanya kazi kweli, lakini shemeji ana pesa, hivyo anatuhudumia wote, hata chakula anatoa yeye. Sasa kuna sababu gani ya kuhama? Mke wangu ananiambia tuhame, tuondoke hapo nyumbani, la sivyo ananiacha naye anataka kuondoka. Kusema kweli sioni shida kuishi hapa. Dada yangu ni mtu mzuri, hatunyanyasi. Shemeji naye ni mtu mzuri wa kusafiri safiri, hana muda hata wa kukaa nyumbani. Kuna wakati nataka kuondoka, lakini ndugu zangu hawataki. Naomba nisaidieni ndugu wasikilizaji. Mimi nimechoka kuachwa achwa na wanawake, lakini nahisi ndugu zangu watanitenga kama nikiamua kukaa mbali nao. Naona kama hawa wanawake wanataka kunivuruga na familia yangu. Basi nilikupa kisa hiki kwamba usome kwa makini na ukifikirie kwa kina kwamba wanawake huwa wanapenda kukaa mbali na familia, huwa hawapendi kukaa katika familia moja. Basi hili ni tatizo ambalo limemkumba kijana huyu, ila kijana huyu anashindwa kujua kwamba wanawake anaowapata au mwanamke aliye naye anahitaji kujenga maisha yao, si maisha yetu. Kwa hiyo cha msingi kwamba we mwanaume unapoamua kuoa, basi mkae mbali na familia, mjenge familia yenu, kwa sababu nao wanahitaji kwenda kuwa na miji yao, ili watoto wanaozaliwa wajue ule ni mji wao. Pale alipo ni kwa shemeji yake, ina maana ni watoto wa dada yake, ndipo pale ni kwao. Je, watoto wako watakaa wapi siku dada yako akifariki? Shemeji yako ataweza kukaa na nyinyi? Au je, jiulize, dadako akifariki, shemeji yako akiamua kuoa mke mwingine, nyinyi mtaendelea kubaki hapo? Basi hilo ni swali nakupa wewe mwanaume ambaye unapenda kuoa na kukaa nyumbani kwa shemeji yako au kwenu au kwa baba mkwe au kwa mama mkwe. Basi kwa hayo mafupi, naomba usisahau kusubscribe hiyo page yangu ili uweze kujifunza toleo lijalo. Asante.